بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 24 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulianza katika kikao au vikao vilivyopita fi bayani lilhirafi anil aqida wa subuli tawaqihi, tukafikia kauli المصنف حفظه الله قال: وسبل توقي هذا الانحراف تتلخص فيما يلي. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى ataja kwa kifupi njia ambazo biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi Muislamu kutokamana na kupinda katika itikadi anaoitakidi, njia ambazo zitambakisha Muislamu katika itikadi sahihi ambao ni wajibu kwa kila Muislamu kuitakidi. Kwa hivyo ataja kwa ufupi, na njia zaweza kuwa nyingi zaidi ya hizi, lakini hapa malengo ni ikhtisar. Jambo la kwanza alilolitaja hapa, arrujuu ila kitabillahi azza wa jalla wa ila sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam litalaqi li'tiqadi as-sahih minhuma, kurudi katika kitabu cha Allah azza wa jalla na kurudi katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili kuchukua itikadi sahih kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama kana as-salafu as-salih yastamiduna aqidatahum minhuma, kama walivyokuwa wale wema waliotangulia wakichukua itikadi zao kutoka katika Qur'an na Sunna. Walan yusliha akhira hadhihi al-ummati illa ma aslaha awwalaha, na hakuna ambacho chaweza kutengeneza wale waliokuja mwisho katika huu umma isipokuwa kile ambacho kimewatengeneza wale wa mwanzo. مع الاطلاع على عقائد الفرق المنحرفة. Haitoshelezi kuwa mtu amesoma itikadi sahihi peke yake, bali pamoja na kusoma itikadi za mapote yaliyopinda, wa ma'rifati shubahihim lirraddi 'alayha watahdhiri minha, na kuzijua shubha wanazozitumia, hoja tata wanazokuja nazo watu hawa, ili kuweza kuzirudi na kuwatahadharisha watu kutokamana na hoja tata kama hizi. Lianna man la ya'rifu ash-sharra yushiku an yaqa'a fihi, kwa sababu yule asiyejua shari huenda akaangukia katika ile shari. Tusimame hapa kidogo katika hili jambo. Ukitizama katika uwanja wa da'wa utakuta kuwa hakuna wanaosimamia jambo hili isipokuwa ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun. Wao ndio wanaohimiza watu kurudi katika Qur'ani na Sunna kama walivyokuwa wale wema waliotangulia. Kadhalika wao ndio zaidi wanaozungumzia mapote potofu na itikadi zao potofu na pale walipopinda hawa wapotofu, na kutahadharisha watu kutokamana na wapotofu kama hawa, bali na kuzitaja zile shubuhat wanazokuja nazo na kuzivunja kwa hoja za Qur'an na Sunna ya Mtume sallam na aqwal za wanawavyuoni ambao huhesabika ni wanawavyuoni wakubwa katika huu umma. Hakuna yeyote anayefanya jambo hili kwa kweli isipokuwa as-salafiyun, na hili jambo laonekana na liko wazi. Kwa hivyo tunaona kuwa walillahi alhamdu wal minna, ad-da'wa as-salafiyya mpaka sasa ndio tatuo la matatizo yaliyoko katika mujtamaa wa Kiislamu. Sababu ukiangalia hili jambo la kwanza katika sababu alizozitaja al-Allama al-Fawzan ambazo akizifuata Muislamu zitamuhifadhia itikadi yake sahihi, hili jambo lipo kwa Ahlus Sunna Salafiyya. Jambo la pili, njia ya pili, العناية بتدريس العقيدة الصحيحة، عقيدة السلف الصالح في مختلف المراحل الدراسية. Kuwa na inaya katika kufundisha itikadi sahihi, itikadi ya salafu salih katika marhala mbalimbali za wanafunzi wanaosoma hizi marahil, ikawa watasomeshwa vitabu ambavyo vyaeleza itikadi sahihi ambayo Muislamu atakikana ajipambe nayo. Maal asaf shadid, ukirejea katika madaris, madrasa zetu hizi, utakuta kuwa kuna upungufu mkubwa sana. Semi kuwa hakuna kabisa, la, lakini kuna upungufu mkubwa sana katika hili jambo alilolitaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, inaya katika kufundisha itikadi sahihi na vitabu kufundishwa katika marhala mbalimbali wanaopita watoto. Leo katika madaris nyingi ambazo tunazijua kweli kusomeshwa somo la tauhid na somo la aqida kwa muqarrarat, lakini ukitizama ile miqarrarat inayosomeshwa katika aqida na tauhid utakuta kuwa kile kiwango cha aqida na tauhid kinachofundishwa pale ni kidogo sana, kidogo sana, ambapo kulikuwa hakuna dharura ya kuweka miqarrarat kama hiyo. Nakumbuka wakati sisi tukiwa tusoma katika madaris kama katika tauhid kwa mfano, marhala ya mutawassita kama sikukosea, kimegawanywa kitabu tauhid cha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, sharh al-Sheikh al-Fawzan. Na wakati huo hatumjui Fawzan na namna baadhi ya walimu waliokuwa wakisomeshwa walikuwa wazembe, mpaka hawawaambii wanafunzi kuwa aliandika kitabu ni al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, hatajwi kabisa mwanzo huyo darasani, hata mara moja sikumbuki kutajiwa.
Alafu sharih ni Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, hatukumjua mpaka tulipomaliza au takriban mtu kumaliza ndio yasikia Sheikh Al-Fauzan tusomesha tauhid, piga gumzo we, kifika karibu na mwisho watu wataka kengele sasa hivi Italia, haraka haraka pita pita hivi, kisha nitakwenda kusoma tauhidi. Lakini alhamdulillah si kama ilikuwa kitabu kinachosomeshwa kitabu tauhid cha Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi. Na kama sikukosea kwenye thanawia hapo ya kwanza ilikuwa ni hiki kitabu Aqida Tauhid au mfano wake cha Sheikh Al-Fauzan pia kikisomeshwa, ndio ilikuwa muqarrar ya Wizaratul Maarif wakati huo. Kisha miqarrar ikaanza kubadilishwa katika madaris, mahizbi wakaingia wakatia mikono yao. Thalith thanawi chafundishwa kitabu cha Muhammad Qutb, ndugu yake Sayyid Qutb, mwanzo mpaka mwisho tauhid ar-rububiyya, mwanzo mpaka mwisho tauhid ar-rububiyya. Nakumbuka tukiwafuata baadhi ya walimu, kitabu gani cha hiki hata nkalala mwaka mzima alafu kaja ukaniuliza maswali nitajibu. Hata Abu Jahal wacha mimi atajibu hapa. Kitabu Abu Jahal ukamuuliza maswali atajibu. Sasa tauhid ar-rububiyya, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Falsafa na nini, lakini wakati ule walikuwa mahizbi vile walivyoingia kwa nguvu katika hizi madaris, ikawa ukizungumza maneno kama hayo onekana adui wewe. Azungumza maneno gani? Muhammad Qutb. Nakumbuka sisi tulikuwa hata tufahamu mwanzo kama wale watu mahizbi wengine kwa hapo. Kenda tukiwaambia tu wazi wazi mwanzo wacha Muhammad Qutb. Kuna mmoja mwalimu anaona Sayyid Qutb, naambia yule vitabu mwanzo vyake vataka vichomwe. Basi mimi nasema tu kumbe mmoja katika wakubwa wa mahizbi maikhwani, habari sina. Lakini shauri yake risala ilifika. Nakumbuka sana vizuri sana alhamdulillah tukiwa wanafunzi. Na kile ambacho kilikuwa kisaidia Allah ijalie ni sababu ni vitabu vya Sheikh Rabia hafidhahu Allah Ta'ala, vilikuwepo katika maktaba. Siku moja mmoja katika walimu Qutbi alikuwa akitusomesha somo la faraidh. Kisha siku hiyo akafunga kitabu, akaamua siku hiyo ni kumtukana Sheikh Rabia mwanzo mpaka mwisho. Somo akaanza kuzungumza kadhab hadha kadhab kadha kadha dajjal kadha, akamtetea Sayyid Qutb na nini, kisha akasema na kama muamini someni kitabu chake huyo Sheikh Rabia, mujue uongo wake. Inaitwa Adwa'un Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikri, akthar min 90% kadhib. Kawazungumza hivyo. Sijui ndio Allah amejalia sababu, tukaenda tukachukua sisi kile kitabu, kasoma, nikaona ni kweli 100%, si 90% kadhib. Kwa sababu vitabu vya Sayyid Qutb vilikuwepo, ukitoa kitabu hiki ukisoma, wafungua cha Sayyid Qutb ukiangalia maneno ni yale yale, hakumsingizia kitu, ni kweli anazungumza hivyo. Na ndio watu wakawa na mahaba na Sheikh Rabi', ikawa si hicho tu, na kingine sahib al-maktaba, kuna kingine Sheikh Rabi' hiki wachukue enda kusoma waregesha, kuna chingine hiki hapa wachukue enda kusoma, na ndio kufahamu manhaj huko. Oh, kumbe mambo yako hivi, sisi tulikuwa hatujui. Alhamdulillah, ikawa ni khairi. Lakini tizama walivyoingia, namna wanavyotaka kuingiza yale mambo yao, na madaris zisipoamka na kufungua macho na kuwatizama vizuri hao watu, watatoka wanafunzi wamevia katika aqida, hawafahamu chochote, na ndiyo hali inavyoonekana. Kwa wafanye vipi? Ilikuwa usawa, si lazima ya muqarrarat itatumika katika kila kitu. Katika aqida tutaweka muqarrar wetu wenyewe. Kwa mfano iwekwe lum'atul i'tiqad, hata kama itawekwa katika marhala ya mutawassita, Iwekwe alqawaid almuthla Sheikh Ibn Uthaymeen mwaka mwingine, wakimaliza wakiwa al-aqida alwasitiyya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sharh Sheikh Al-Fawzan. Wakiingia thanawia wachaguliwe pia vitabu vya aqida vizuri vilivyo na nguvu katika aqida salaf, mpaka wamalize wakiwa wasoma vitabu vya wanaovyuoni wa sunna wanaotambulika na shuruhati zinazojulikana. Akitoka mwanafunzi pale amebobea katika nyanja au katika fani ya aqida kisawa sawa. Hii biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yule mtoto kutokamana na kupinda katika itikadi. Wa i'ta'uha al-hisas al-kafiyata min al-manhaj, si somo la tauhid lasomeshwa mara moja kwa wiki, la, lipewe hisas, hisa za kutosheleza, tena wapewe na waalimu wa kisawasawa, si watu wasomeshwa aqida na mwalimu sufi. Nyi muona mzaha, wallahi kuna madaris asomesha aqida mwalimu mwenyewe sufi au mwalimu khurafi, tuje min alkhurafiyin au watu wa nini khurafat, yeye ndo asomesha aqida matauhid. So shindo huyu atasomesha kitu yeye mwenyewe hakiitakidi, hakiamini, atasomesha vipi? Sallallahu alaihi wasallam. والاهتمام البالغ في تدقيق الامتحانات في هذه المادة. Katika mada zote wawe makini sana katika kutunga mitihani yao ya kitabu kinachofunga au vitabu vilivyosomeshwa vya tauhid, ili watoto wajue ule umuhimu wa lile somo. Some. Pia katika njia alizozitaja Sheikh Al-Fauzan, an tuqarrara dirasatu al-kutub as-salafiyyah as-safiya. Haya ndio tulizungumza sasa hivi. Ile muqarrarat inayowekwa pale katika manhaj hiyo ni vitabu vya kisalafi visafi kabisa, kama vile katika halakat watu wasoma vitabu vya kisalafi vya kisawa sawa, wasoma sharh sunna lilbarbahari, wasoma sharh sunna lilmuzani, usul sunna al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lamiyat Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah, haiyat ibn Abi Daud na vinginevyo katika vitabu vya aqida safi kabisa. Wayubtaad an kutubi al-firaq al-munharifa, wajiweke mbali watu na vitabu vya mapote yaliyopinda, kasufia walmubtadi'a waljahmiya walmu'tazila walasha'ira walmaturidiyya wa ghayrihim, illa min babi ma'rifatiha liraddi ma fiha min albatil wa tahdhiri minha. Kwa hivyo hawa wawe ni masufi wazushi kwa namna zao mbalimbali, Jahmiya, Mu'tazila, Ash'ira, Maturidiyya na wengineo, isipokuwa wakizungumzwa wazungumzwe katika hali ya kuwajua na kurudi ile batil waliokuja nayo na kutahadharisha watu nayo. Si mtu amaliza mpaka thana ukimuuliza al-Jahmiya hatajui Jahmiya nani, umuuliza Mu'tazila hata kuelewi wazungumza nini, ukimuuliza Ash'ira ndio kabisa. Nakumbuka tukifundishwa na mwalimu mmoja Ash'ari, alafu alikuwa akipenda kuwachokora wanafunzi tena katika aqida, hatari sana watu. Usione yeye atafundisha muqarrara, atafutia mambo yake pale ndani. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Wakati huo alikuwa akija na zile shubuhat, na wanafunzi tulikuwa tukihudhuria katika halakat za aqida. Mashaikh hao wetu wakitusomesha, Sheikh Muhammad Hassan, Sheikh Abu Hashim, Sheikh Ahmed Al-Jazairi. Sasa watu walikuwa waifahamu aqida. Sasa akija na shubuhati zake, na subhanallah, hizi shubha zina aibu hizi, waweza kuwa wewe mwalimu waibishwa na mwanafunzi. Sasa kila akija nazo alikuwa akirudi khaiban, hafaulu pale.
Siku moja akaja na shubuhat, hajajidhihirisha yeye kuwa ni Ash'ari. Nakumbuka nikamuuliza, ya ustadh, anta Ash'ari? Sema naam, ana ash'ariyun quh. Sema hivyo hivi hivi, nakumbuka, ana ash'ariyun quh. Sije ukakohoa mwalimu. Sikwambia anta dhali ya akhi, wallahi dhali. Mimi nakumbuka alikuwa akinichukia mpaka tutoleani salamu mpaka leo. Mpaka leo tukionana barabarani tupishana tu hivi mpaka leo. Maana ilikuwa darasani fujo mimi na yeye, fujo kweli kweli, mpaka watu wa madarasa mengine waje kuchungulia na mliku nani. Na alafu akishindwa kwa hoja watu wote wamcheka paa kwa nguvu, watu hawampendi. Mzushi. Mzushi. Akawa na chuki sana, haswa akijua mwanafunzi salafi. Yani yule hajui kuficha ile chuki yake. Lakini sasa hajui akufanye nini wakati wa mtihani. Ndio naambia umuhimu wa kuhifadhi. Hifadhi kila kitu. Kisha kiuliza mswali, andika kama vile vile kwenye kitabu. Haya, tia X. Sasa hajui afanye nini. Yamchukia yule mtu lakini hajui afanye nini amkosoe. Ashamfanya hivyo basi shamfunga funga, ondoka hapa. Huna hoja na juu yake huwezi kumfelisha huyo mtu. Wewe wako walimu namna hii. Hawa wakijulikana katika madaris ni kansa, ni saratani, watakana watolewe haraka haraka sababu wataharibu. Kuna wengine wana fikra za kikhariji, kama mwalimu ni khariji haja usifikirie atafundisha syllabus tu, atatia sumu yake pale ndani. Na wapi wako? Kwa wale wenye madaris watakana wachunge sana wale walimu wanaosomesha katika sehemu kama hizo. Jambo la mwisho alilolitaja, qiyamu du'atin muslihin yujaddiduna linnasi aqidat as-salaf wa yarudduna dhalalat al-munharifina anha, kusimama walinganizi tena muslihin, wanaotengeneza si waharibifu, ambao watawaletea watu upya itikadi ya salaf. Wekwe silsila ya kutub, vitabu vya aqida vya salaf, kikimalizika hiki hiki, kikimalizika hiki kingine chasomeshwa. Waacheni waseme kuna faida gani? Wasoma kitabu cha kwanza, kisha cha pili, kisha cha tatu, kisha hata salamu wamsalimii watu, kumbe watie uchungu eh? La, sisi hatuwasalimii hawa magwiji walinganizi wale wanaojua haki ya wataifa na wasifuate, wale ndio watu wasalimii. Kina awamu masakini kipishana salamu alaikum na heshima. Lakini wewe uliye na ilmu wajua, kisha wafanya kusudi kuwapoteza watu, wewe hufai kusalimiwa. Na sisi ndio hivyo vitabu vya salaf ambavyo kwa sababu yake mwawaogopa masalafi. Masalafi katika sababu za kuogopewa ni hivyo, wafundisha vitabu vya salaf. Watu wataka usulu sunna Imam Ahmad zikwe, sharh sunna lilmuzani zika huko, sharh sunna al-Barbahari weka kando, al-Ibana kando hivi, kitabu tauhid, yani vitabu hivi viwekwe kando, viwekwe kwa nini? Watu wasijue, sababu kuna mikhalafa mingi sana wanayo mingi. Kisha mtu aje kuambia kwani mimi nina makosa gani? Salala, hatatujui tuanze wapi. Mtu aweza kuwa na makosa mengi sana katika usul ya aqidatu salaf, kisha bado asema sasa mimi pia naambiwa si mtu wa sunna, sijui ninakosea wapi. Mengi mengi. Leo kama mtu atakaa chini aandike katika hii msingi huu, msingi huu, msingi huu, msingi huu, yatosheleza. Yatosheleza tu mtu kutosomesha tauhid bitafsil kwa huyu si katika watu wa sunna, sababu amekhalifu ijma'ul anbiya, ijma' ya manabii na mitume wote ambao walikuja. Allah sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Angalia hii nukta ya mwisho, asema yujaddiduna linnasi aqidata as-salaf wayarudduna dhalalati almunharifina anha, na kurudi upotofu wa wale waliopinda kutokana na itikadi. Na kama kuna kitu pia ambacho chawafanya watu waogope hii manhaji na kuwaogopa masalafi, Ni suala la rudud. Ili suala la rudud hawalipendi kabisa, hawataki kulisikia. Na hili siku hizi la tafsiriwa kuwa ni matusi. Hawa watukana watu, wakirudiwa watukana watu, lakini wao wana nafasi ya kutukana. Nimeeleza wiki iliyopita yule bwana yule hizbi akasema imbara lahu unasun qiradatan wa khanazir wasijui baba taratibu shekhi, wazungumza masalafi namna hiyo, qirada, khanazir, sijui kahamir, salala. Kwa hivyo haya yote si hayako katika kamusi ya matusi haya. Matusi ni wewe unapozungumzwa na kufanyiwa raddi kwa uovu kama huu unaofanya, yamegeuka matusi. Si ndio leo yamekuwa hayo, watu watukana walimu wao waliowasomesha. Alhamdulillah, Mungu awaweke walimu wetu watusomesha masalafi. Alhamdulillah. Ukaona wazungumza maneno kama haya, yote haya ni ugaidi wa kifikra, ili watu wasizungumze yale matatizo na makosa wanaoyafanya kwa waumini. Lakini si mtu aje amwambie kwa siri na yeye pia basi ajifiche, asizungumze mbele ya Waislamu, azungumze kwa siri. Lakini ukishalizungumza mbele ya watu, kuna siri tena hapo, ushapoteza umma. Sasa hapa yawajibika pia lile jambo kuzungumzwa mbele za watu kama vile lilivyozungumzwa mbele za watu. Wala hakuna sharti la kuwa mpaka umnasihi mtu, maana hii ndio fikra kiami. Kuna awamu wengine wataka kujifanya wansoma dini, akimuona tu mtu amefanya rad ilmi, lakini sungemchukua ukamwambia. Nyinyi mlimwambia kabla hajazungumza ile batil, aizungumze kuwa nyamaza, usizungumze mpaka uulize. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza batil, aizungumze mbele za watu, lakini ahli sunna wakitaka kumrudi mpaka wamuite kipembeni, si lazima, si lazima. Hata akivutwa kipembeni ile batil lazima izungumzwe wazi, kama vile ilivyozungumzwa wazi irudiwe wazi wazi. Ama mtafanana na mahizbi. Mahizbi hao watu wabaya sana, wallahi mtakuja kukumbuka nyi hawa watu ni wabaya. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, hawa watu wana nyuso 100. Si kuna dhil wajhain, hawa wana zaidi ya wajhain. Mwakumbuka nyinyi vizuri sana, mwaka jana na mwaka juzi mahizbi walijikusanya pale holi ya Sheikh Zaid na makhurafi, kukafanywa muhadhara wa cocktail. Ama naweza kusema zamani kulikuwa na, tukisoma shule klasi ya chemistry, kulikuwa na practicals. Zile practicals katika chemistry ilikuwa mkichanganya zile madawa, hii madawa, basi sasa walimu tukishamaliza ile experiment, wale walimu wakiwa wako wachanganya yale madawa yote kwenye ile test tube moja ile, ukiweka kuna nyingine, ukimalizia hivi ile test tube yalepuka. Sasa huu ni mkorogo wa wale wanafunzi wa tundu katika chemistry. Yani hata si cocktail, cocktail yaweza kuwa tamu sababu kuna papayo pale, kuna nini, kuna ndizi, kuna inaweza kuwa tamu hiyo. Lakini hii sijui mkorogo wa kitu gani, yani ukila utashikwa na maradhi. Manake zile picha zilizotoka pale, khurafi, kuburi, sijui na hizbi, sijui nani, kisha wote wakae pamoja. Ilivyokuwa tukizungumza wakati ule, watu walisema nini? Oh, wazungumza watu sijui hivi vile. Mkumbuka vizuri, ilitoka balbala nyingi wakati tulipowaonya watu wasiende katika mikongamano kama haya. Na najua haya maneno ya waudhi mahizbi, lakini ndio haki. Haijuzu kwetu sisi kunyamaza, lazima tuwaweke wazi watu wawajue ni watu wa aina gani. Baina yao wao kwa wao walilaumiana, na habari ninazo. Baina wao kwa wao walilaumiana, wakaita, vipi wewe, si hawa masalafi si ndio mwapa mdomo sasa, ndio angalia vile tuchafuliwa sasa. Yani nyinyi mwafanya watu wajue kinazungumza ni kweli, sababu mmeungana na makhurafi. Si tuliwaambia mtaungana na makhurafi, bado mashia, bado mashia, karibuni mtaona. Ndio naambia mtakumbuka kama hawa watu wenye nyuso 100. Kuna mmoja katika hao mahizbi alivyofatwa akamwambia jamaa, tubtu ila Allah, sifanyi tena mimi, shatubia bana. Sasa mmoja katika majnun alhizbiyin, unajua nawaita kama majnun Leila, majnun alhizbiyin, Anifuata mimi, wajua siku zile ulizungumza, yule bwana alitubia. Akamwambia wapi? Atubia kichochoroni, chini ya kitanda, ndani ya chumba chake. Alivyokuwa yuwatangaza, alitangaza chini ya kitanda. Kwa nini alivyotangaza na kuwadanganya Waislamu alifanya mbele za watu, wakati atubia tubia chini yako hapo, kwa sababu wewe wampa kitu ha? Sisi hatuko hivyo, alhamdulillah. Sasa kwa sababu ya ule ukweli waambiwa mbele ya uso wako, yakhafuna min as-salafiyya liajli hadha. Hakuna cha kuwa mtu labda pengine kuna maslah fulani wayapata, kwa hivyo mbele yake wasema tubtu ila Allah. La la, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu. Kwa hivyo hapa si kutubia tu, na utengeneze pale ulipoharibu na ubainishe kwa watu kuwa jamani, wale tuliokuwa nao ni makhurafi kuburiyun wale. Kwa hiyo tuomba msamaha kwa Waislamu tuliwadanganya, mkaja mkasikiliza. Wale si watu wa kusikilizwa, sio waweza. Na wakati yule ule khurafi anapoonana naye sasa yuacheka naye, achana nao wale wasema sema wale. Na akionana huyu sasa tajiri wake huyu sasa upande huu, akionana naye anambia tubtu ila Allah, tubtu ila Allah. Akionana huyu wa hakadha hum. Si leo tu mtakuja kukumbuka maneno, mtakuja kuona na mengi. Kila wakati ukisonga yazidi kufichuka mpaka watu watakielewa nini maana ya maneno ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika kutukataza sisi kukaa na wazushi. Sababu wengi ulaumu wakisikia hili jambo la kujitenga na kujiweka mbali na wazushi, wakasema sasa angalia wale walingania watu katika kuchukiana. Ikiwa hutamchukia aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujampenda kwa ajili ya Allah, umempenda kwa ajili ya sababu unazifahamu mwenyewe. Alhasil, mimi nitasimamia hapo insha Allah. Halqa itakayokuja tutaingia katika tauhid ar-rububiyyah باذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيكم.